Wapenzi watazamaji wa Channel 10, kipindi ni Mimi na Tanzania, na leo hii tuko katika hospitali ya Regency hapa Dar es Salaam, na suala zima ni mtoto Cecilia Edward ambaye ana matatizo ya moyo. Yuko hapa katika kutibiwa. Ni katika mwendelezo wa kumtayarisha mtoto huyu Cecilia kuelekea nchini India kwa ajili ya upasuaji wa moyo, ambapo ana maradhi haya yanayosababisha tumbo lake kuvimba, na tumeambiwa na madaktari kwamba kutokana na hali yake hiyo inamfanya anashindwa kupumua na anashindwa hata kuwa katika hali ya kawaida, kiasi kwamba iliendea yeye kuacha shule. Leo hii Channel 10 kupitia kampuni ya Africa Media Group Tanzania imeweza kumsaidia Cecilia kwa kuweza kutoa suala zima la kuchangia na kuwashauri Watanzania waendelee kumchangia. Watanzania kwa siku ya leo Cecilia ameweza kuchangiwa. Tayari pesa zimekwisha patikana kwa ajili ya matibabu. Na Regency Hospitali wako naye hapa katika kumpunguza maji aweze kusafiri akiwa na afya njema ili aweze kufanyiwa operation hii. Hospitali ya Regency pia imeweza kutoa tiketi ambazo ni pamoja na daktari bingwa ambaye atasafiri na Cecilia kuelekea nchini India Jumatatu. Wapenzi watazamaji, mna maswali mengi saizi. Kwa nini Hoyce alituambia atasafiri mapema na saizi imekuwa Jumatatu? Hali ya Cecilia inatakiwa imewekwa katika wanairesuscitate first kabla ya kuondoka. Wanataka kumweka katika hali ya kuweza kusafiri kama mgonjwa, lakini asiondoke akiwa amezidiwa sana. Na madaktari tunafuata sheria yao na wanachokisema. Lakini Dr. Kanaba katika hospitali hii ya Regency ameweza kutuhakikishia kwamba wanafanya wawezalo kurudisha hali ya Cecilia katika hali ya kusafiri ili waweze kusafiri. Lakini wapenzi watazamaji, mtajiuliza, sio mimi mwenyewe, ni timu nzima ya African Media Group ambayo iko nyuma yangu hapa, tukianza na mkurugenzi ambaye ameweza kusimamia suala hili. Saa hizi mchana yuko hapa nasi kuweza kuangalia hali ya Cecilia na kutaka kujua maendeleo yake. Tumemsikia mwanzo akizungumza na tutaendelea kumsikia Alex Kobia akizungumza kwa shukuru nyewe wa Tanzania na vile vile hali halisi, kwa nini Channel 10 imeamua kuchukua swala kama hili. Vile vile niko naye hapa Bwana Dr. Kanaba ambaye kwa niaba ya Regency Hospitali wameamua kusimamia swala hili kwa hali yoyote ile kurudisha maisha ya Cecilia katika hali ya kawaida. Mtanzania usichoke kuwa nasi, tushukuru sana. Nishukuru pia kwa niaba ya Africa Media Group mmeweza kufanya mliloweza kulifanya. Tunaendelea, ni Cecilia ni mmoja, ni watoto 200 au 300 ambao kila baada ya miezi 6 au hadi mwaka tunaambiwa kwamba wanapelekwa nje kutibiwa matatizo ya moyo. Kwa hiyo Cecilia ni mfano tu, lakini wapo wengi. Tungependa labda kujua zaidi hospitali kama ya Regency inafanya nini kusaidia watoto wengine kama hana. Wewe mzazi ambaye uko unaangalia TV leo ungetaka kujua, tutamsikia Dr. Kanaba akitueleza. Lakini moja kwa moja tumsikilize director wa Channel 10 Alex Kobia, ana lipi la kuambia Watanzania kwa hali ilipofikia na Cecilia kuondoka Jumatatu kuelekea India kwa ajili ya matibabu. Alex, Cecilia anaondoka Jumatatu, tumeambiwa na Dr. Kanaba. Kama mkurugenzi wa Africa Media Group, Cecilia ni mtoto mmoja tu, wako watoto zaidi ya 500 katika mikoa mbalimbali ya Tanzania. Je, unalichukuliaje, unawaambia nini Watanzania na hata wahusika wanaohusika katika kutibu watoto kama hawa?
I think we have used our channel in the right way. Apart from just entertaining, we've also chosen to inform people of the plight of some of the conditions, the rare conditions that are found in our people here. And I want to thank the crew that discovered this and highlighted this particular case. And we pray that we'll be able to help out in this situation. This is just one case out of many, and we know we can't do everything for everybody, but the few cases we can, when we can join hands together, we can do a lot. And we pray for this particular case that we'll be able to save this girl's life. And I have all the confidence in Dr. Kanaba and his team. I have all the confidence in the treatment she's getting in this hospital. And we're very, very grateful to all the people, the doctor, his team, the hospital which has donated a doctor and the air ticket, which is really touching to us. We've done our bit. All we can do is bring it up to inform the Tanzanians, but the hospital and the doctors, the medical fraternity, to diagnose the problem, I think that was a great thing. So right now, it's a time for prayer. It's a time to wish her to travel well. And we are happy. We know the delays that are being caused right now is because we are trying to stabilize her condition, and I'm sure we are achieving that very successfully. I just want to say thank you to all the people who have contributed, to all the Tanzanians who have been touched by the condition of the girl. And all we can do is just sit back and pray. But I have every confidence she'll be back with us. She'll be a little girl like all the other girls, be able to run around and play around and probably go back to school and be a Help in Tanzania's nation building. Yeah.
Thank you. She's going back. She's going to be treated and she'll be back. Let's pray, let's hope that she'll be fine. But what are the most needed things that you think also Tanzanians should understand or should contribute? If she comes back, she needs to go to school and she needs a daily upkeep. African Media Group, since we have decided to pick up this as our initiative, what is your message to Tanzanians who are watching this TV?
When Sesilia comes back, what I'd ask the people to do is accept her as a normal girl. Let her go back to school and be treated as a normal girl, because she needs also this, she needs to assimilate into the people. She's not a special, we don't want her to feel like she's special for the rest of her life. She needs to be inducted and go back to school like every normal girl. And if there's any need for her, because I know she doesn't have proper dependence. She's a total dependent of a person who's doing it, a good Samaritan, so to speak. So if more people can come up and ensure that she goes through a formal education and she gets a chance in life like every other Tanzanian. Yeah.
Thank you very much, Alex.
Okay, thank you.
Dr. Kanaba, thank you very much for accepting this initiative and taking over to make sure that Sesilia gets treated. What are your comments for Tanzanians who are watching this show? They would like to know their parents, their kids like Sesilia. What are your comments on this, that they want to go to get their kids treated?
First of all, I would like to highlight to everybody that this is a true example which demonstrates that where there is commitment, compassion, and giving spirit, there is always wireless connection through God. And He chooses all the giving souls to come together to give a new lease of life to children like this. And we have many such children in the country who need such help. And we all should unite together with giving spirit to give new lease of life. About this particular child, we have all of you and we all have good hopes. But what I would like to highlight here, that Sesilia has come too late. She should have come 6 years back. She is really critically ill, but we are trying our best to give her quality life for whatever number of years she may get. If she came 5 years back, the prognosis could have been different. But still, as I said, when even the hospitals in India have joined hands with Giving Spirit, with the highly subsidized rate, which they don't even offer to Indian citizens. So we would like to thank Fortis Escort Heart Institute. We would also like to thank the Indian High Commission, who have given us gratis visa for this. That will save another $300. So we would like to record our thanks to the Indian High Commission. And we are using the Lions banner. Under this banner, we are getting this concessional package. So we would like to thank even Lions Club of Dar es Salaam host, which is doing this work for last several years. In the last 25, 30 years, we have sent more than 2,500 children. If they have to go through the government, the government would spend millions of dollars. So this is what we are giving back, and that is why we are here, to supplement the efforts of the government in giving new lease of life to all these disadvantaged children. Tena nataka shukuru Miss Tanzania, past Miss Tanzania, Mrs. Temu and Channel 10 DTV, umefanya fundraising hiyo kuchangia hela for this operation.
What should Tanzanians expect, the trip of Sesilia to India, given that they understand that she's very sick and she'll be leaving on Monday? What's your message to Tanzanians who are watching this TV?
I would say that Sesilia would reach India very safe and sound because we have stabilized her. She's not going to require any oxygen. We are sending an experienced pediatric cardiologist with Sesilia, so All the arrangements have been made in such a way that right from arriving at New Delhi, there will be an ambulance and will go directly into the intensive care. The doctors are well prepared to receive. They know the condition. They also know that this is a very rare condition. It's a difficult case. But the whole team want to unite together to put their best to give a quality life to this girl, Cecilia.
Thank you very much. And on behalf of Africa Media Group, I would like again to thank you at Regency Hospital. Maybe the last question before we close. What if a Tanzanian is watching, they want to know they're in a village or something, and the kid is suffering from a heart problem, how do they do, what should they do to even access this service, the service to be even consulted, to be attended, if they are somewhere in Lindi or in other regions in the village, in the rural areas? What are you advising them to do so they get this service as well?
See, those children who are suffering from these heart problems, especially children, they can contact Regency Medical Center directly because we are connected with the Lions Club and we are connected to all the top hospitals in India. They can also contact the Lions Club of Dar es Salaam Host. And we have many clubs all over in Tanzania. They can contact any club to contact Lions Club of Dar es Salaam Host or Regency Medical Center, and we will do the trick.
Thank you very much. Wapenzi watazamaji, tumemsikia director wa Channel 10 amezungumza, amewashukuru wa Tanzania, naye Dr. Kanaba vile vile amezungumza. Ni katika hospitali ya Regency tuko naye hapa Cecilia, na tutaendelea kumhoji tusikie anatuambia nini, na tuwasikilize vile manesi, maanake daktari amezungumza, lakini vile vile tunao manesi ambao watataka kuzungumza na kutuambia haswa nini kinachoendelea. Lakini kabla ya kuzungumza na nesi au Cecilia, tunaye mlezi wake hapa ambaye ndio mke na anaishi na mtoto huyu. Ni mke wa Bwana Peter Nyambaliko ambao ndo walimchukua huyu mtoto akiwa mgonjwa kabisa, ambao wamekaa naye kama Wasamaria wema zaidi ya mwaka na bado wako naye hospitali na hawajachoka Mtanzania. Hebu tumsikilize ana lipi la kutuambia kuhusu maandalizi ya Cecilia. Umetoka nyumbani, umeacha familia, umekuja kumlea Cecilia. Unajisikiaje kusikia kwamba Cecilia yuko tayari kuondoka, anaelekea India kwenda kutibiwa?
Nimefurahi sana na nashukuru sana na nasema asante, na ninavyoona katika hali yake inazidi kuendelea vizuri, nafurahi sana, nasema nashukuru.
Kama mzazi, wewe ni mzazi, ni mama wa mtoto, sio? Unawaambia nini wanawake wenzako ambao labda wengi wao pia wana watoto ambao wana matatizo kama haya? Unadhani kwamba ukizungumzia msaada, tumemsikia dokta akisema kwamba kama Cecilia angeletwa mapema angekuwa labda na hali nzuri kabisa, lakini walichelewa kidogo. Lakini sio nyie mlichelewa, ni alipokuwa akiishi. Lakini wewe kama mzazi unawaambia nini wanawake wenzako kuhusu swala zima la kuwahisha watoto hospitali kusudi waweze kupata tiba kamili?
Nasema tuwahi hospitali mapema tunaposikia jambo. Akisema kitu kwamba anajisikia vibaya, tunabidi tuwahi, tusimweke mtu mpaka kitu kaharibika ndio tukamleta. Inabidi tuwahi hospitali.
Na mapokezi wa Tanzania, nimeambiwa kuna watu wanakuja hapa hospitali kumuona mtoto Cecilia, kuna watu bado wanachangia vitu vidogo vidogo kama kanga, nguo. Unazungumziaje ujio wa Tanzania na upokeaji wao wa ujumbe huu kuja kumuona mtoto Cecilia?
Mimi nashukuru sana kwa sababu kuna mtu analeta nguo anamshonea, tunamshukuru sana, anamletea kila kitu, tunamshukuru sana.
Na swala la vyakula, tunaambiwa Cecilia anakula vyakula, baadhi ya vyakula ambavyo sisi hatuwezi, yani nyie sisi tunakula vyakula vingi, lakini vyakula vyake ni kama special diet ambavyo vinatakiwa ni tofauti na vya kwetu. Na sasa hivi vinapatikana, nani anayetengeneza? Vinatoka nyumbani au kuna watu wa Tanzania pia wanaendelea kuja katika hospitali hii kuleta vitu hivi?
Tunaleta si wenyewe au kuna mtu tu anavileta, anapika visiwe na chumvi wala nani mafuta wala nyama zisiwe nazo.
Isiwe na
Iwe kama supu supu.
supu tu, isiwe.
Isiwe na chumvi wala mafuta, na chai bila sukari.
Pole sana na asante sana kwa kuchukua nafasi hii kuweza kufanya shughuli kama hii.
Asante.
Naitwa Sesilia, ni msichana mwenye umri wa miaka 13. Ana ugonjwa wa moyo ambao kwa watoto mara nyingi wanakuwa wamezaliwa nao, lakini ni asilimia ndogo sana ambao wanaweza kupata ugonjwa kama huo. Katika asilimia 0.5 ndio unaweza kukuta watoto wana ugonjwa kama huu ambao upande wa kulia wa moyo tunasema kuna valve zinakuwepo pale. Sasa kuna valve moja inakuwa kazi yake ilikuwa haiko vizuri, haifanyi kazi vizuri. Kwa hiyo unakuta sehemu moja ya moyo inakuwa kubwa zaidi ya nyingine. Kwa hiyo pale panakuwa na mkusanyiko wa damu nyingi. Kwa hiyo unakuwa moyo upande wa kulia unafeli. Kwa hiyo watoto kama hawa mara nyingi huwa wanapata shida ya kupumua, miguu kuvimba, tumbo kujaa maji kama mnavyoona, tumbo lake limevimba. Kwa hiyo kutokana na hivi mara nyingi wanajaribu kufanya upasuaji, kujaribu kutengeneza ile valve pale ilipopata matatizo ili kuweza kusaidia moyo wake kufanya kazi vizuri ili aweze kuishi maisha yake kama kawaida. Alifika kwetu siku ya Jumatatu, tukawasiliana na watu wa India, wakasema watajaribu kumfanyia uchunguzi zaidi na kama watafanikiwa wataweka valve nyingine mpya na watajaribu zile sehemu za moyo ambazo zimepata itilafu kutokana na hili tatizo wazirekebishe ili kuweza kumpa huyu binti aweze kuishi maisha yake kama kawaida na arudi awe kama mtoto wa kawaida, aendelee kukua vizuri. Kwa hiyo sisi hapa tunachofanya sasa hivi tunajaribu kufanya yeye awe katika hali ambayo inaweza kumsababisha aweze kusafiri ili aweze kufanya matibabu India. Kwa sasa hapa kwetu alifika akiwa na shida ya kupumua, na kutokana na hiyo shida ya kupumua ilikuwa inasababishwa na haya maji kujaa. Yanapojaa yanasababisha kwamba mtoto anakuwa anapata shida ya kupumua, kwa hiyo wakati wote anashindwa kulala, anashindwa kula, anashindwa kufanya chochote. Kwa hiyo tulichofanya, tulisaidia kidogo kupunguza maji kwenye tumbo. Huwa hatupunguzi mengi sana, tunapunguza tu kiasi kidogo ambacho yeye kinamsaidia anaweza kupumua vizuri. Baada ya hapo tunaanza kumpa, kwa sababu ukipunguza mengi sana protini itapungua. Kwa hiyo leo tutampa drip mbili ambazo zitamsaidia kumuongezea protini, na kama unavyomuona sasa hivi hahitaji oxygen, anaweza akakaa vizuri.